Mungu anakupenda kwa sababu unatumia talanta yako. Ni wengi wako na talanta na wamekalia hapa. I know, ni wengi. Wengi wako na talanta na wameikalia. Na hata Biblia inasema walipatiwa talanta 5 akafanyisha kazi ikakuwa 10. Akapatiwa 2 zikakuwa 4. Huyu mmoja akashika akakalia na akanyang'anywa. Tafadhali usinyang'anywe talanta ukiwa nayo. Unaulizwa namba ni gani, unaanza kupatia na ya viatu. Ukiambiwa utakunywa nini, ati nitakunywa maji, nitajinunulia. Please, uliza mrembo aliye kando yako, umekalia talanta? Muulize, are you sitting on a talent? Mungu aendelee kukuinua side zote. This is, oh, congratulations. You know, men ni vizuri. Unajua, as an old man, it is important to help the young men here. When you're looking for a partner, when you're looking for a partner, stop looking at the face. Waachana na sura. Sura inaweza kukuchanganya. Don't look at the particulars. Particulars. Don't. Kitu unatakiwa uangalie ni vidole vya mguu za warembo, especially zile zinakuwa zimeshikilia kiatu hivi. That is a keeper. Huyo ni mtu akikushika kwa ndoa hakuachi. Kama kidole inaumia kwa lami na hiyo achilii kiatu, ni maisha ya ndoa. Itashikilia. That is that one. Unajua ile vidole, kuna zile vidole zimeguswa na lami mpaka kucha imeishaisha. Mpaka akienda kufanyiwa sijui inaitwa pedicure ama manicure. Pedicure. Akienda kufanyiwa pedicure inabidi apakwe hiyo rangi kwa ngozi kidogo. Kuficha aibu. Hiyo ni kitu, that is a keeper. Kana huyo ni that is a keeper. Keeper, angalia vidole ziko hapo karibu nawe kabla uitishe namba. Just look at them. Sukuma mbele, you can look like a keeper. Sukuma. Sukuma. Wewe umevaa rubbers na vioo zinaonekana. Wewe you are a keeper. Wewe. Wewe, I'm proud of you. Na mtu hawezi jua. If you look at her, huwezi jua hiyo talent yako nayo. Wewe you can keep a marriage. In fact, unaweza saidia wengi waendelee kujiwekea. Wewe unatakiwa uanzishe seminar. How to keep a marriage chini ya maji. Unaona hii ya hivi? Thank you. Wow. We, nipige picha. Unajua kuna picha zile za kuudhi my ex girlfriend. Hii ndio picha. Nipige. Kuja unipige selfie, unajua? Yeah, very. Nipiga selfie ndio. Hii ni ya kuumiza ex girlfriend. Wale walikuwa wananisema, oh, sijui utaenda mahali, piga. Na warembo please msaidike. Stop putting up hizi picha za boyfriend wako current. Mnatuumiza sisi tu ambao tulikuacha. Unajua kuna kimwanaume ukimwona na demu yako mpaka hata wewe unatamani, unamwangalia unasema yenyewe, what is wrong with me? Hiyo cheekbone kwa nini mimi sina kama hiyo? Hiyo kifua alitoa wapi? What was she doing with me? Ama alikuwa ananifanyia charity work? Unajua, unaanza kujiuliza maswali, unajiita mkutano, unajiuliza what am I not, ni nini sikufanya? So please, najua uko Dubai, wachana na picha za Dubai, weka za Dubai. Sawa? Just to boost my morale na kitu inaitwa self esteem. Ladies, are we together? Thank you, class.